Mwandishi wa habari kutokea kituo cha Radio Clouds Farhani amefunguka juu ya kocha wa klabu ya Young Africans Pedro Gonçalves na kuzungumza machache kuhusiana na uwezo wake pamoja na kuwashauri viongozi wa klabu ya Young Africans. Amezungumza. Binafsi yangu niliwapa Yanga sifa walipostahili sifa na kusema ukweli wanapostahili kuambiwa ukweli. Nilianza kuwaambia Folz hakuna kocha, na alipokuja huyu mechi mbili tatu ilitosha kuwaambia ni kocha mzuri, ila sio kwa Yanga, sio mbaya, sio mzuri. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, pia viongozi wana nafasi yao kwa haya matokeo. Kiufupi, wamefeli vibaya mno kwenye madirisha ya usajili, na hii imeanza msimu mmoja nyuma kabla ya huu. Yanga imeuza ama kuondosha wachezaji wengi bora kisha kuleta wachezaji wa kawaida ama wengine wakali, la sio wa aina ya mpira wao. Viongozi wapewe sifa kubwa wanapopatia ni uungwana, ila wanapofeli waambiwe kuwa wamefeli, na timu inayoyumba na waachia na timu inayumba na nawaachia maswali. Wachezaji wapya wa dirisha kubwa walikuwa wangapi? Wangapi wamekliki? Wangapi wamebaki? Wachezaji wangapi wamesajiliwa dirisha dogo? Wangapi wamekliki? Wangapi wapo tu jukwaani hawacheze? Unaposema wamechoka tuulizane. Assinki Frank kacheza lini? Emmanuel Mwenengo kacheza lini? Buba Jimmy kacheza lini? Unaposema wamechoka tuulizane, Sure Boy yuko wapi? Hastahili hata dakika ama benchi. Sure Boy asizime hata mechi na TRA. Faridi yuko wapi? Faridi na Buba serious anakaa nyumbani Faridi. Nimeona watu wengine wakisema sijui mipango watu hawataki Yanga abebe taji. Vipi na CAF Champions League je? Walikuwa na mpango huo? Timu ni daraja la wastani. Wanapaswa kujitafakari. Yeyote aliyehusika na usajili kawafikisha hapo walipo sasa hivi. Hii siyo Yanga inayofahamika. Mchambuzi mwingine Ashraf kutokea Crown FM amezungumza. Braza Pedro Gonçalves, braza, kuwa makini na hiyo timu unakowapeleka, siku sio nyingi wataanza kuhoji uwezo wako. Wenyewe wanajua standard ya timu yao, ukweli wanajua kuwa hii sio timu yao. Wamekuamini na wanakuangalia tu namna unazamisha jahazi. Braza, unafundisha timu ambayo kuanzia viongozi mpaka mashabiki hawataki kabisa majaribu na timu yao. Kama hii timu iliwahi kutimua wachezaji wote, hawashindwi kumalizana na wewe bro. Aliondoka Nasri Nabi, hapo akaondoka Miguel Angelo Gamondi bila kujali uwezo wake. Hujafika hata nusu ya aliyowafanya Nabi, aliyoyafanya Nasri Nabi, wala hata aliyoyafanya Gamondi, hata Miloud Hamdi. Na kukumbusha tu kuwa badilika kama unataka kusalia Jangwani. Pamoja na Mwenengo, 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 pale unakosa utulivu against na kipa, sehemu ambayo ukiguswa ni penalty. Anyway, sare ya tatu mfululizo kwa wananchi Young Africans. Lakini kingine ambacho hatutakiwi kukifumbia macho binafsi, inatia mashaka kuona wachezaji wa Young Africans wakichezewa rafu mbaya kila mechi. Inaonekana kama kuna mkakati kuwavunja. Waamuzi wanapaswa kulinda wachezaji namna yoyote ile. Mchezaji mzuri anahitaji vitu vichache sahihi kuwa bora: utulivu ndani ya boksi tu na shabaha, kwa kuwa anabebwa na kasi pamoja na nguvu, hilo litamwongezea ubora. Kuwa na macho sahihi na mawasiliano wakati wa kukokota ili kupasia au kupiga shuti. Anipe utulivu wa presha za nje ya uwanja, ajibu kwa mazoezi juu ya mapungufu yake, sio hisia zitamtoa na kumnyima kujiamini kwake. Kama mfuatiliaji mzuri wa mpira, kuna baadhi ya matukio ya mpira huwezi kuyakwepa, yatachelewa tu, lakini lazima hicho kikombe ukinywe. Kuna nyakati ambazo unahitaji matokeo kwa gharama kubwa, lakini huyapati. Haijalishi una ubora kiasi gani au umepata nafasi nyingi namna gani. Hii ndio inafanya mpira wa miguu kuwa mchezo pendwa zaidi. Leo tumepata nafasi nyingi sana. Huyu anazungumza Privadinho, anasema leo tumepata nafasi nyingi sana lakini hatujazitumia vyema. Hata wachezaji wetu bora tuliowategemea hawakuwa na siku bora kazini. Utafanyaje? Wachezaji sio malaika, Wanachoka na wana madhaifu yao pia kwa wanadamu. Hii ndio ladha ya mpira wa miguu. Arsenal wanaongoza ligi England, alipata sare mbili mfululizo tena zaidi ya vibonde Brentford na Wolves. Arsenal ambaye ni kigogo amepoteza mechi tatu ametoa sare mechi saba. Ndiyo kwanza tumecheza mechi 36 bila kupoteza. Tumepita changamoto za hapa na pale, majeraha, uchovu, ugumu wa ratiba, transition ya kikosi na kadhalika. Ndiyo mpira huo. Kuna nyakati za furaha na kuna nyakati za kujipanga tena. Mpira ni mchezo wenye maajabu yake. Kuna muda ndege atamnyea mwanadamu. Je, utasema huyo ndege kamlenga mtu? Mtibwa amecheza mechi tano bila kuambulia alama, leo kapata alama. Tena ametoka kufungwa jumla ya magoli 9, lakini ametufunga goli la mita 30 na sisi tumekosa goli la mita 2 tu. Huu ndio mpira. Mwisho, tuendelee kuunga mkono timu yetu, tuwape viongozi wetu muda wa kufanya maamuzi. Wachezaji nao wanatambua wajibu wao kwa klabu. Sio muda wa kutafuta mchawi, ni muda wa kufanya tathmini nzuri tena kwa utulivu mkubwa. Sio kila wimbo ni dhoruba. Inaponyesha ndio wakati sahihi wa kujua panapovuja. Daima mbele. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Lizzy, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema, endelea kusalia na Malkia wa Soka.